Akizindua bodi ya wakurugenzi ya serikali mtandao, waziri wa nchi ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Jenista Mhagama amesema uzinduzi wa bodi hiyo utarahisisha upatikanaji wa huduma sambamba na kupunguzwa kwa mianya ya rushwa.
Hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ni kwamba bodi hii mtatoa ushirikiano kikamilifu. Kwanza kwa wizara ambayo mnawajibika kwayo, lakini pili kwa mamlaka yenyewe. Na lengo letu ni kuona tu kwamba bodi inatusaidia kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma na hasa katika kutoa huduma kwa umma, kufanya huduma kwa umma zipatikane kwa urahisi ili umma wa Tanzania upate huduma bora. Hakuna shortcut, ni kupitia serikali mtandao. Kwa hiyo tunaamini bodi mtasimamia hilo pia. Lakini vile vile tunaamini huduma hizo zikisimamiwa vizuri na serikali mtandao zitapatikana kwa haraka. Na sio kwa haraka tu, pia kwa gharama nafuu kuliko ilivyo katika maeneo ambayo hakuna serikali mtandao, bado haijatengeneza mifumo ya utoaji huduma. Utendaji kazi wa serikali mtandao katika majukumu ya kila siku ya serikali, tutapunguza sana tatizo la rushwa, kwa sababu ile hali ya wananchi kukutana na watendaji wa serikali mara kwa mara ni kishawishi kikubwa cha rushwa. Kupitia bodi hii mtakuwa mmetusaidia sana kututoa huko, na hivyo taifa letu likaendelea kufanya vizuri katika dhana ya utawala bora na hasa katika kuwatumikia wananchi. Lakini yote kwa ujumla ni pamoja na kuhakikisha serikali na yenyewe inapata tija. Kwa nini tunasema serikali inapata tija? Kwa sababu tunaamini kabisa juhudi zinazowekwa na serikali kuifanya serikali kuwa ya kidijitali, kwa mfano kwenye upande wa ukusanyaji mapato, tunaamini tukisimamia vizuri masuala ya mifumo, mapato ya serikali ya ndani yataongezeka. Na sio swala la kuongeza ukusanyaji wa mapato tu, lakini na matumizi sahihi ya mapato yaliyokusanywa na serikali. Kwa hiyo ukitizama haya mambo yote unaona kabisa ufumbuzi ama solution ya haraka ya serikali ni kuhakikisha tunaingia kwa asilimia kubwa kwenye serikali mtandao. Tuweze kufikia huduma zote zinazotolewa na serikali kupitia kwenye mtandao wetu. Kwa hiyo uwekezaji kwa sasa ni mkubwa sana, na ninyi wenzetu mnapokuja mtakwenda kutusaidia kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, ndugu Naibu Katibu Mkuu, na sisi wote tunafahamu kwamba bodi ya mamlaka ya serikali mtandao haiundwi hewani, inaundwa kwa mujibu wa sheria.
Taasisi hii ni nyeti iliyoanzishwa kwa ajili ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhimiza uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali kama ambavyo limeshaelezwa katika huduma yako. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kutupongeza in advance kama bodi ya kwanza, na naahidi kwamba tembo hatalitia maji. Naahidi kwamba kwa pamoja tumepokea majukumu, maelekezo na changamoto ambazo zimeshaziainisha. Tunakuahidi kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu na Mungu atusaidie kufanya kazi kwa uwezo wetu na weledi, kusimamia na kuiongoza mamlaka ya serikali mtandao kupitia management ya watumishi wake katika kutekeleza majukumu tuliyokasimiwa. Mheshimiwa Waziri, tunaahidi kuwa tutatoa ushirikiano kwa wizara na kwako wewe binafsi, ikiwemo kujitahidi kadri ya uwezo kwetu kuyaelewa majukumu na malengo ya taasisi ili tuweze kuifanya serikali mtandao kufanikisha katika shughuli zake.